Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Channel ni Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza umeingia ndani ya channel hii, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine au sabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Leo tuna habari nyingi ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Takribani siku tatu hivi nne hatujarusha taarifa za habari kabisa kwa sababu ya changamoto mbalimbali za kimitambo. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Leo tutakwenda kuzungumzia habari za Uvira, pale ambapo General yule ambaye aliweza kufariki wa Wazalendo anazikwa siku ya leo. Tutakwenda kujuza kile ambacho kinachoendelea siku ya leo ya tarehe 26. Lakini habari zingine ambazo zipo ni kwamba Walungu tunavyoongea na wewe hapa, tangu asubuhi saa 1 ya asubuhi mapambano makali yanaendelea kati ya Wazalendo na M23, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini sio hapo tu, maeneo za Nyangezi tutakwenda kugusia habari ambazo zinazozidi kuvuma, ukosefu wa usalama wa vijana wanazidi kukamatwa na kupotea kabisa wasionekane. Karibu sana kwenye channel yako ya Muteba TV. Lakini sio hivyo tu, maeneo ya ukosefu wa usalama ni maeneo mengi sana, ambapo kama vile Goma na Bukavu bado kabisa hali ni ngumu ya raia ambao wanaoendelea pale, japo ya kwamba watu wanasikia habari nyingi sana. Watu ambao wanaosikia wanaokaa pale wanasema kuna amani. Hakuna amani yoyote ile, kwa sababu watu wanazidi kupotea kila siku. Channel ni Muteba TV, endelea kujabone, endelea kusambazia watu wengine, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Mimi ni mtangazaji wako ambaye nayejulikana kwa majina ya Muteba. Karibu sana. Namba zetu za simu ni alama ya kujumlisha 8593388 406 ni Muteba TV. Hizo ndizo namba za ofisi. Kama una matangazo yako, unataka kutangaza biashara au na video zako zozote ambazo unazo, wala ambao uko kwenye grupu, hapana kutuma kwenye grupu, tutumie moja kwa moja sisi kwenye namba zetu za Muteba TV. Lakini kama unataka kujiunga na grupu letu la WhatsApp, unaweza kubonyeza hapo tu chini kwa hayo maneno, utakutana na linki, basi utajiunga moja kwa moja kwenye grupu letu la WhatsApp. Channel ni Muteba TV. Tunaanzia habari zetu maeneo za Uvira, kisha tutakwenda kugusia habari zingine ambazo zinazo jiri za vita maeneo za Walungu, na tutakwenda kusambaa na taarifa za habari duniani kote. Karibu sana kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Leo tarehe 26 mwezi wa 6, leo kabisa general au kiongozi wa Wazalendo ambaye aliweza kufariki maeneo yale, lakini kifo chake bado kinatatanisha sana na ni mfululizo sana wa viongozi ambao wanazidi kufa maeneo yale, ikijulikana wengi wakisema kwamba amefariki na sumu, na sio yeye tu, ni viongozi wa kutosha ambao wanaoendelea kufariki maeneo za Uvira. Viongozi wengine waliweza kufariki kwa kupigwa masasi maeneo karibu na bahari, na wengine pia wanazidi kufa, lakini inasadikika kabisa, wanasema kwamba ni sumu inatembea. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ni sumu inatembea, na watu wawe makini sana na misaada ambayo inayokuja ya Wazalendo na misaada mbalimbali, kwa sababu hata adui anaweza katumikisha vita ya sumu. Tuliwaambia kipindi fulani kwamba M23 wana sumu pia. Wana sumu, wanapigana vita nyingi sana. Kwa hiyo kuna sura nyingine inayoonekana ya kwamba wanataka kuelimine viongozi wa Wazalendo wengi wao ambao wanapatikana maeneo za Uvira. Nataka muwe makini sana, kwa sababu huyu ambaye amezikwa leo kwa kweli kabisa inajulikana na inaonekana dhahiri ya kwamba hii ni sumu ambayo imetembea, lakini hakuja kuwa vidhibitisho vyovyote. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hebu tazama kwanza video kidogo tu ya kutoka maeneo za Uvira, namna wanavyomzika kiongozi huyu, lakini pia tutakuja kurejea kwenye habari zingine zinazoendelea. Channel ya Muteba TV, endelea kusalia hapa, tutakuja kurejea na tuzidi kukupa habari zaidi.
Mrefu wangu kabisa singekamata. Kama barabara tu vionekane mzuri. Maiti iko
Ambulance makale kagari ka kidogo.
Kale kekako na maua.
Maiti iko kule nyuma.
Pointe hiyo igari ya maiti pale.
Ya maiti.
Maiti hemu. Na drapo baba. Alipointe rudia nyuma.
Kaa watu katutania kuwa zuri tukienda.
Hakuna, ni wengi.
Gari la fantasy wasema.
Gari ya la Fantasy iko wapi?
Gari la fantasy. Yo ila yo miti.
Naam, tumeweza kurejea kabisa hapa kwenye studio zetu za Muteba TV ili tuzidi kukupasha habari na kila ambacho kinachojiri maeneo mengi sana. Hayo ni mazishi ambayo yanayoendelea pale maeneo za Uvira pale ambapo kiongozi yani ni baadhi ya viongozi ambao wanazidi kufariki kwa njia ambayo inayotatanisha sana maeneo za Uvira. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, leo wanazika, lakini pia na ulinzi ni mkali sana, bila kusahau ulinzi ni mkali kwa sababu hata makaoko au M23 pamoja na mbolea hawa wanaweza wakaingilia. Mazishi hayo na ulinzi ni mkali sana. Ofisi zote zikiwa zimefungwa, hakuna shughuli zozote. Lakini tungali maeneo zile zile za Uvira, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tutakuja kurejea kwenye habari zingine. Ni kwamba siku ya jana pia maandamano makali sana yanazidi kuripotiwa maeneo yale, raia wakifunga barabara na wakitembea wakiingia kwenye maofisi mbalimbali za serikali za mkuu wa mkoa na kuambia kwamba pesa za kutengeneza barabara hiyo ya maeneo za Uvira na kuendelea, pesa zimeshatolewa na lazima watengeneze. Kwa nini hawataki kutengeneza hizo barabara? Kwa hiyo raia wa Uvira wameweza kufanya maandamano makali sana, maandamano kabisa, na kusema kwamba lazima barabara ya Uvira Baraka iweze kutengenezwa haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu pesa zimeshatolewa na serikali. Kwa nini wakuu wa mkoa ba gouverneur wanakaa pale tu na pesa zimeshatolewa, hawataki kutengeneza kwa sababu gani? Kwa hiyo ndio maana wamefanya maandamano hayo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora ya Muteba TV, ili watengeneze hizo barabara. Karibu sana kwenye taarifa zetu zinazofuata hapa. Tunaingia moja kwa moja maeneo za Nyangezi. Maeneo za Nyangezi, kile ambacho kinachoendelea ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV ni kwamba hali ni mbaya sana kwa vijana wanaopatikana maeneo mengi sana inayozunguka maeneo za Nyangezi. Ni kwamba watu wanapotea, wanakamata watu, watu wanajificha, lakini wanakamatwa na M23, wanaenda pasipojulikana. Tunaposema wanaenda pasipojulikana, wengine wanachinjwa, lakini pia na wengine wanaingizwa kijeshi kwa nguvu, na wengine hawajulikani wanapopelekwa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hali ni mbaya sana maeneo yale. Inatakiwa serikali ifanye nguvu zote ili iweze kugomboa raia wanaopatikana maeneo za Bukavu na Uvira na Nyangezi na Kamanyola ili waweze kupata amani zaidi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hebu tupate taarifa zaidi kutoka maeneo zile za Nyangezi. Tutakuja kurejea moja kwa moja kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Usibanduke kwenye channel yako kwa sababu habari nyingi sana ambazo tumekuandalia. Kama unavyotujua wazee wa mbichi, tunakupa yale ambayo yanayopatikana moja kwa moja bila chenga. Tufuate taarifa kutoka Nyangezi, tutakuja kurejea hapa.
Rajabu. Fasi zile ambazo watu walipotea, wale watu wanne walikuwa nafasi mbili. Fasi ya kwanza kulikuwa wawili wa Kalunga mu maeneo ya kutoka sehemu za Kamanyola, na wengine wawili walikuwa wa ngambo za kule maishamba, kutoka Ishamba unaenda Businga, kutoka Businga unaenda Nyangezi, ndio mafasirio kamili. Kutoka Businga unaenda Nyangezi.
Alors wale watu ni wa kuma village ya Nyangezi, mumoya wa Kalunga, mwingine wa Ishamba. Wale watu wanne walibebwa, walirudisha wawili na wawili walipotea mpaka saizi hawajaonekana. Jamaa imeteseka kuwatafuta, hawajaonekana, hawajue waliuawa, hawajue hawajauawa. Maana ni maulizo pale ziko mingi sana juu tangu dimanche le 22 mpaka ti leo watu hawajaonekana. Vraiment tunaona vraiment tunasumbuka sana, tunasumbuka sana vraiment. Hao watu tulisikia kwamba walishiita ni wakombozi wakati walianza meeting zao, wanatoka ngambo za Maruchuru kule kufika Goma, wanasema wo ni jeshi ya raia, wanakuwa komboa raia. Sasa walifika muniveau za Kamanyola, wanafanya meeting zao, wanasema hao ni wa soda wa raia. Sasa tunashangaa sana kuona soda ya raia wanaua raia, raia hana problème, raia wo kama wanafika mwingine hakuna watu, sijue kama wanaweza bakia maili mwingine. Antuka ajabu tunafikiza hizo message kwa bakubwa, antuka bakubwa watufanyizie kazi kwa maana.
Naam, tunapoendelea na taarifa zetu za habari, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hizo ndizo habari zinazopatikana maeneo za Nyangezi, kama vile Kalunga. Watu wanapotea maeneo yale, village hizo zote ni hatari sana, watu wanapotea, lakini maeneo mengine kama vile Businga, pale kote watu wanazidi kupotea na kukamatwa na M23 kupelekwa pasipojulikana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora sana ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu. Tunazidi kukupa habari moto moto kutoka hapa chaneli yako ya Muteba TV. Mimi ni mtangazaji wako ambaye anajulikana kwa majina ya Muteba. Karibu sana, tunaendelea na taarifa zetu za habari. Tunaingia moja kwa moja maeneo za Walungu. Kila ambacho kinachoendelea Walungu ni kwamba mapambano makali sana yanazidi kuripotiwa. Hali ni ngumu, hali ni mbaya sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Watu wanazidi kuhangaika sana na kukimbia makazi yao kama vile maeneo za Walungu hapo kuanzia leo saa 1 asubuhi au 7h du matin, vita hiyo imeweza kuendelea sana mpaka sasa hivi tunavyoongea, masasi haijakata. Hali ni mbaya sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama vile maeneo kama vile Chagala. Pale Chagala vita ni kali sana maeneo za Chagala huko Walungu, mapambano ni makali sana yanayoendelea kati ya wazalendo pamoja na M23, lakini mpaka sasa hali ni mbaya sana pande za M23 kwa sababu Simba Wakutu anatumika kazi nzuri sana. Wengi wanasema kwamba mbona habari hizi Simba Wakutu huwa hatangazwi? Jamani ndugu msikilizaji, wala misaada huwa haiendi kwake. Misaada inaenda. Kama unasikia mapambano hayo yanaendelea maeneo za Walungu, bila kusahau kabisa Simba Wakutu maeneo zile za Walungu ndiye anayepambana na kugomboa. Naam, anazidi kupambana na kushika vijiji vingi sana, na vita hii inaendelea hapo na kijiji kingine kinachoitwa kama vile Malangiro. Jamani ndugu msikilizaji, vijiji vina majina mengi sana. Malangiro, pale kote vita inaendelea tunavyoongea na wewe hapa, hali ni mbaya sana. Upande wa M23 wanazidi kupigwa vibaya sana na vikosi vya Simba Wakutu vinapatikana maeneo yale, na sio hivyo tu, vikosi vingi vya wazalendo vinafanya kazi kubwa sana ya kukamata miji mingi sana au vijiji vingi sana maeneo zile au kule Walungu. Ndugu msikilizaji, lengo ni kusonga mbele na mapambano, kila ambacho kinachoendelea ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini pia Simba Wakutu anafanya kazi nzuri sana maeneo zile za Walungu, anazidi kugomboa vijiji kwa dakika. Lakini pia sio hivyo tu, kuna magari yalikamatwa ndugu msikilizaji. Zingine gari za M23 zimekamatwa tangu juzi, wameweza kukamata gari mpya ingine na raia maeneo mengi sana kuweza kufurahi kwa sababu waliweza kupigwa M23 na kukimbia na kuacha magari yao mapya ambazo waliyaleta kwenye uwanja wa vita. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV ambayo inakupa habari. Kama unataka kujua habari zote moto moto zinazopatikana DRC, zinazopatikana Este, au habari za vita, siasa na maendeleo yoyote ile, fuata channel ya Muteba TV, endelea kujabone, subscribe, like, comment and share kwa watu wengine, utazidi kupata habari moto moto kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Lakini habari zingine zinazovuma ya Kagame ni kwamba Kagame kuna video zake nyingi zinavuma. Zinaonekana kwamba Kagame hajafariki, Kagame yupo. Lakini ipande ishuke tarehe 27 mwezi wa 7 No, mwezi huu wa sita anasubiriwa Marekani. Afe asife, lazima afike Marekani. Kumeonekana picha nyingi sana. Serikali ya Rwanda imeweza kutoa magazeti mengi sana kuhusu afya ya Kagame. Mara amekufa, mara hajakufa. Mara tumeona picha moja imejitokezea mtandaoni, wanasema kwamba peke yake anaongea kwamba wanasema nimekufa, sijakufa, mimi nipo na siwezi kufa sasa hivi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, imeweza kuweka watu wengi sana hofu kwamba hajakufa, kumbe bado yupo, mbona bado anazungumza. Lakini sisi kama TV tunakwambia kwamba Kagame mpaka sasa tunavyoongea hajakufa. Mnapotezeana muda tu, amekufa hajakufa. Na kama amekufa ni binadamu, lakini habari ambazo zipo, Kagame hakuna chombo chochote cha habari cha Rwanda ambacho kimesema kwamba amefariki. Kagame yupo. Imeweza kuonekana kwamba ameweza kuonana na marais mbalimbali siku zilizopita, siku mbili tatu, lakini pia anahitajika kufika nchini Marekani na kusinyie le 27, tuseme ni kesho, sio mbali, lazima afike asinye. Na kama hajafika, kumbuka Marekani haina mchezo, ikitaka usinye au saini lazima usinye. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini pia sitoshe, wazalendo kweli wamedhibiti M23. Wazalendo wamedhibiti vizuri sana M23, kwa sababu kama singekuwa wazalendo ingekuwa sasa hivi M23 wanasemea Lubumbashi au Kinshasa, lakini wamewadhibiti. Na ndio maana tunasema kwamba wazalendo ni watu wa maana sana, watu ambao wako nguvu mno kwa kuzuia M23 wasiendelee na vita ambayo ilikuwa kambele walivyokuja, na sasa hivi vinywa vimejaa maji. Misaada mingi ambayo iliweza kuja, mabunduki mapya, kuwa na bunduki mpya sio kujua kupigana. Wazalendo hawana hivyo vyote, lakini wanafanya kazi nzuri na wanapambana, wanapigana kwa makini sana na kwa nguvu ambazo zinazojiri. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora sana ya Muteba TV, mimi ni mtangazaji wako ambaye nazidi kukupa mbichi mbichi inayopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na maeneo mengi sana. Lakini Muhoozi, mtoto wa Museveni ambaye anapatikana maeneo za Rwanda baada ya kutoka Kinshasa, tutakuja kuchambua habari hizi hata siku nyingine inayofuata, hata kesho pia panapo majaliwa, tukiwa wazima. Imeweza kuonekana ameandika kwenye Twitter yake akiwa anasema kwamba lazima atapiga baada ya yeye kutoka Kinshasa na mikataba ambayo alipewa kule, lakini tumeshangaa tu moja kwa moja ghafla tu mzee wa maneno mengi ameandika kwenye Twitter yake na kusema ya kwamba lazima watapiga wazalendo, na wazalendo hawana budi kusema. Wazalendo wanasema, wanamesimama imara kabisa kusema kwamba Uganda haiwezi kupiga wazalendo kwa sababu walishajiunga. Kagame ametafuta magari ya mpya, masilaha mpya, kila kitu kipya, lakini wameshindwa. Ndugu msikilizaji, lakini wazalendo wamewasimamisha kabisa, hawakuweza kusonga mbele. Channel ni Muteba TV, endelea kujabone, endelea kwa pamoja na sisi kwenye TV yako bora ya habari za mbichi, habari za taifa, habari pia za siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukutane tena, mimi majina yangu naitwa ni Muteba. Ciao.